Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Nashukuru Mungu kwa kila mmoja wetu. Nashukuru Mungu kwamba anaendelea kutulinda na kutuongoza. Tuendelee kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tunaenda kusoma Injili ya Mathayo sura ni ya 16, tasoma kuanzia mstari wa 13 hadi wa 20. Yesu alipofika pande za Kaisaria Filipi, aliwauliza wanafunzi wake, watu wanasema mwana wa mtu ni kuwa ni nani? Wakamjibu, wengine wanasema kuwa ni Yohane Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Yesu akawauliza, na nyinyi je, mnasema mimi ni nani? Simoni Petro akajibu, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akasema, heri wewe Simoni mwana wa Yona, kwa maana hakuna binadamu yeyote aliyekufunulia jambo hili ila Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia, wewe ni Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala nguvu za kifo hazitaweza kulishinda. Nitakupa funguo za ufalme wa mbinguni. Kila utakachofunga duniani kitafungwa pia mbinguni, kile utakachofungua duniani kitafunguliwa mbinguni pia. Kisha akawaonya wanafunzi wasimwambie mtu yeyote kwamba yeye ndiye Kristo. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tumsifu Yesu Kristo. Ukisikia maneno wewe ndiwe Kristo, wewe ndiwe fulani mwana wa Mungu aliye hai, inamaanisha kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai, inamaanisha kwamba huyu mtu yuko na uhakika kabisa kwamba najua nazungumza juu ya nani, nazungumza juu ya Kristo ambaye ni mwana wa Mungu aliye hai. Ninamtambua vizuri sana. Ninamtambua vizuri sana. Je, unamtambua Kristo? Je, unajua Kristo kibinafsi? Kwamba ukisema wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai, inamaanisha wewe kuna vile nakujua kibinafsi, nakujua kama mimi. Na sibahatishi. Na sibahatishi, ninakujua vizuri sana. Nakujua vizuri sana. Sibahatishi. Nakufahamu.
Yesu alipofika pande za Kaisaria Filipi, aliwauliza wanafunzi wake, watu wanasema mwana wa mtu kuwa ni nani? Kujibu hilo swali, watu wanasema, umeona, tumesikia majibu tofauti ambayo watu walisema. Sijui wewe ni nani, wewe ni Eliya, wewe ni nani, wewe nabii, wewe Yohana. Hayo ndio watu wanasema. Baadaye Yesu akauliza, na nyinyi je, mnasema mimi ni nani? We kama mwana Padre Pio, Kristu ni nani kwako? Wewe kama mwana Padre Pio, Kristu ni nani? Hili jambo linatuita kuwa na personal relationship with Jesus, kuwa na mahusiano ya kipekee na nani? Na Yesu. Tukiwa na mahusiano ya kipekee na Kristu, ukiwa na mahusiano ya kipekee na Kristu, utaweza kutamka bila uoga kwamba Kristu ni nani, kwa sababu unaangalia mambo ambayo Kristu amekufanyia katika maisha yako. Unaangalia mambo ambayo Mungu huyu Kristo amekufanyia, ndio kwa sababu utasema ni nani. Mwingine utasema ni mponyaji, ni mchungaji wangu, kiongozi wangu. Sasa unaangalia katika maisha yako na unasema kweli, bila Mungu singefika hapa, ni Mungu amenitetea. Kwa hivyo jibu kwa swali kwamba Kristu ni nani, hilo jibu hutofautiana, sio jibu sawa the same. Hilo jibu hutofautiana. Ni mponyaji, ni nini, hutofautiana. Wana Padre Pio, ni wakati wa kila mmoja wetu kuangalia katika maisha yake, uone, je, Kristo anapokuuliza na wewe je, mwana Padre Pio unasema yeye ni nani, unatoa jawabu gani? Mtoja. Naomba hiyo neema kwa kila mwana Padre Pio. Neema aliyokuwa nayo Petro ni ujasiri mkubwa, na alifunguliwa na Mungu. Wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninakutambua vizuri sana. Najua uwezo wako, najua nguvu na mamlaka ambazo uko nazo. Natambua miujiza ambayo inatendeka. Natambua jinsi Mungu anavyojidhihirisha katika maisha yako. Tunatambua jinsi Mungu anavyokufungulia njia. Natambua kwamba wewe ni mtu wa kipekee, mwana wa Mungu aliye hai, aliye hai. Tunapomtambua Kristu ni nani, tunapotangaza Kristu, Tunapotangaza Kristo ni nani, tunapofanya ulimwengu utambue Kristo ni nani, kuna vile Mungu anatuinua kwa njia ya kipekee. Kuna vile Mungu anatuweka katika kiwango cha tofauti, kwa sababu tumeweza kutambua yeye ni nani. Jamani, kupitia kwako na mimi, ulimwengu ukatambue Kristo ni nani. Kupitia kwetu sisi wote, kupitia na kwa huduma ambazo tunafanya, tuweze tukamkiri Kristo, tuweze tukamtangaza Kristo, tuweze tukamtambulisha Kristo kwa ulimwengu mzima. Kuna watu wengi ambao hawamtambui Kristo. Ukimwambia Kristo ni mponyaji, anasema dawa, kama singemeza dawa singepona. Ni wangapi wamemeza dawa wakafa? Ukimwambia Kristo ndio mlinzi, anasema mimi niko na watchman, kwanza ni Masai, yeye ndiye ananilinda. Na mara ngapi watu wamepita kwa hao Masai wakaumiza watu? Mara nyingi. Sasa ni lazima mimi na wewe tuweze kutangaza ukuu wa Kristo kwa walimwengu mzima, kwa watu wengi ambao hawamtambui. Tuseme, tumtambulishe Kristo kuwa ni Kristo, ni mwana wa Mungu aliye hai. Na kwa sababu Simoni Petro alitamka hiyo, Kristo anajua hayo. Hayo ni maneno makubwa, ni maneno ambayo mtu ambaye yuko na uhusiano na Mwenyezi Mungu, ni maneno ambayo inatoka kwa kinywa cha mtu ambaye yuko na uhusiano mzuri na nani? Na Mungu. Kama huna mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu, vitu kama hizi huwezi jua, huwezi funguliwa. Huwezi zitambua. Tunaomba Mungu atupe neema ya kumtangaza Kristo katika ulimwengu mzima. Tunapomtangaza Kristo katika ulimwengu mzima, naye Kristo anatupa kibali, anatuinua. Anasema maneno ambayo anaambia Petro, nami nakuambia wewe ni Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Yaani wewe, kanisa ni mahali tunakutania na Mwenyezi Mungu. Yaani kwako, ndani yako watu watakutana na Kristo. Ndani yako watu wataweza kukutana na nani? Na Kristo. Watu wataweza kuzungumza na Mwenyezi Mungu. Utakuwa mhubiri, utainjilisha, utatangaza neno lake Mwenyezi Mungu. Ni kwa kutambua tu Kristo ni mwana wa Mungu. Mimi nakujua na kufahamu. Na nguvu za kifo hazitaweza kulishinda. Utasimama imara. Aina yote ya giza ambayo inakuja kwako haitakuweza, utakuwa umesimama imara. Utakuwa umesimama imara. Mnajua ulimwengu umejaa nguvu za giza, mashambulizi, vitu ambazo hazijatoka kwa Mungu, mambo mengi ambayo inafanyika ambayo haimtukuzi Mungu, Hata ikikuja kwako haitakushinda, haitakuangusha. Utabaki umesimama imara. Utabaki unamtukuza Mungu. Utabaki katika msingi mizuri ya kanisa. Hautayumbishwa na changamoto za ulimwengu. Watu wengi wanayumbishwa na mambo ya ulimwengu, changamoto, magonjwa, nini. Unapata wameenda mahali ambapo sio, unapata wamejihusisha na vitu ambavyo sio za Mungu kwa sababu tu ya changamoto kidogo ya maisha. Hata ikiwa ni changamoto kubwa, kwa sababu umetengeneza msingi wako na unamtambua Kristo, hata kukubalia jambo baya likufuate. Hata kubali jambo baya lifanye nini? Likufuate. Tumsifu Yesu Kristo. Hata kubali. Na anasema nitakupa funguo za ufalme wa mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Hapa ndio tunapata hata sakramenti ya kitubio. Lakini wana Padre Pio, nyinyi walei, nyinyi sio mapadri, lakini pia Mungu anapokuwekea ufunguo katika mkono mwako ni kwamba amekupa mamlaka. Ukiwa ufunguo, naweza nikafungua watu waingie ama nifunge wasiingie. Mungu anatupa mamlaka. Naomba Mungu akatuwekee mamlaka katika mikono zetu. Mamlaka. Na pia unaposikia umepewa ufunguo, unaambiwa utafungua mahali fulani. Kuna mahali umepewa pa kufungua. Kuna mahali pa kufungua. Mungu anapopeana ufunguo kupitia kwenye hicho kitendo, naomba mambo mengi ambayo ilikuwa imefungwa katika maisha yetu, afya zetu, ndoa zetu, watoto wetu, kazi zetu, miradi zetu, maendeleo yetu, mambo mengi ambayo ilikuwa imefungwa katika maisha, tunaomba Mungu na akatufungue. Tunaomba Mungu na akatufungue na akatufungue kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Tusibaki chini tunaumia. Tusibaki tunateseka. Maisha na njia zetu Mungu na akatufungulie. Ndio maana tumewekewa ufunguo katika mikono za kila mwana Padre Pio. Tumia ufunguo kufungua mambo ambayo imefungwa katika maisha yako. Umepewa mamlaka, tumia hiyo huo ufunguo na mamlaka ambayo umepewa kufungua mambo ambayo ilikuwa imefungwa katika maisha yako. Masomo ya watoto wako, biashara zako, kibali cha kazi. Ambie Mungu fungua hapa. Na nimewaambia ni kwa sababu tumekuwa na mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu. Tumekuwa na uhusiano mzuri na nani? Na Mwenyezi Mungu. Vile tumekuwa na uhusiano mzuri na Mwenyezi Mungu, Mungu aendelee kutenda, endelea kutenda kabisa. Tupewe mamlaka, tupate nguvu ya kufanya huduma, tupate nguvu ya kuendeleza kazi yake Mwenyezi Mungu. Yaani shetani hatafunga mambo yetu tena, ufunguo uko katika mikono yetu.
Maisha ya sala, maisha ya kusoma neno lake Mwenyezi Mungu, maisha ya kujitoa tu kwa mambo ya Mungu na kuifanya vizuri, unapata mambo yamebadilika katika maisha yetu. Kwa hivyo wana Padre Pio, ni kila mmoja wetu kulingana na mambo ambayo Mungu anakutendea, amekutendea katika maisha yako, uweze kumtambulisha Kristo kwa ulimwengu, uweze kumtambua Kristo. Mimi namtambua Kristo kwa sababu najua amenifanyia hivi na hivi. Mimi namtambua Kristo kwa baraka nyingi ambazo amenitendea. Mimi namtambua Kristo kwamba amefungua njia zangu na anaendelea kunipea kibali. Unapomtambua Kristo, mtambulishe kwa ulimwengu. Mtambulishe kwa ulimwengu, mtambulishe kwa dunia ijue Kristo. Jamani wana Padre Pio, kuna watu wengi hawamjui Kristo. Tunataka Kristo atumie sisi wana Padre Pio kuweza kujulikana ulimwengu mzima. Na tunapofanya hivyo, naomba Kristo na akatenda miujiza mikubwa katika maisha yetu ambayo itatuwezesha kumtambulisha. Kwa sababu kila mmoja tutaangalia kila ambacho Mungu amekufanyia katika maisha yako ndio unakitumia kusema wewe ni nani. Kila ambacho tu umetenda. Ndio maana nimekuambia kuna wale ambao wameponywa, kuna wale ambao wamefanyiwa mambo makubwa ya Mungu. Hiyo yote tuilete kwa Mungu kwa sala, tusiogope. Usiogope kumtambulisha Kristo, mtambulishe tu. Sema, Kristo, mimi nakutambua, wewe ni Mungu, wewe ni mponyaji, wewe ni nini. Mtambulishe Kristo. Na utaona mambo mengi ambayo Kristo anaenda kutenda katika maisha yako kwa sababu umemtambua na umemtambulisha. Msaada wetu na tegemeo letu inatoka kwake. Kwa hivyo tuendelee kuomba Mungu atupe neema ya kusema vizuri, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa sababu yeye ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai, anaweza kila kitu. Yeye ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai, anaweza kila kitu. Tuombe Mungu atusaidie tupate hizo neema. Jamani wana Padre Pio, nataka tupate baraka za kumtambua Kristo. Naomba baraka za kumtambua Kristo. Vile tumemtambua Kristo aweze vile tumemtambua Kristo aendelee kutuongoza na kututetea katika maisha. Tumsifu Yesu Kristo. Naenda kuwaombea kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mwenyezi Mungu nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa wana Padre Pio. Kwenye somo letu la leo Tumeona vile Simoni Petro alijibu bila uoga kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mungu, tunaomba hili jibu litoke hata kwa kinywa zetu. Tuwe watu wa kuweza kumtambua Kristo. Tuwe watu ambao wanamfahamu Kristo ni nani. Tuwe watu ambao wako tayari kumtambulisha Kristo kwa ulimwengu mzima. Wako tayari kumtambulisha Kristo kwa watu wengi katika ulimwengu. Mungu, kupitia miujiza na mambo mengi ambayo unafanya katika maisha yetu, tunaomba tuweze kukutambulisha katika ulimwengu. Tuweze kuambia ulimwengu wewe ni nani katika maisha yetu. Ulimwengu ukajue kazi kubwa ya miujiza ambayo unatenda katika maisha yetu. Na kule ambako tulikuwa tumelegea kukutambua, kuambia ulimwengu wewe ni nani, tunaomba toba na msamaha. Endelea kutenda miujiza mikubwa katika maisha yetu. Endelea kutenda mambo makubwa, uponyaji mkubwa kama Mwenyezi Mungu endelea kuonekana kwetu. Ili kweli njia Mungu anapotufungulia njia, aendelee kutenda mambo makubwa, miujiza mikubwa ya Mwenyezi Mungu endelee kutendeka, ambayo itatusaidia kuendelea kumtambulisha Kristo katika ulimwengu mzima. Tunaomba Mungu hiyo neema ambayo ulikuwa ulimjalia Petro na akasema wewe ni nani? Wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunaomba hiyo neema iwe katika maisha yetu. Tunaomba hiyo neema iwe katika familia zetu, iwe katika kikundi chetu cha sala cha wana Padre Pio. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru Padre Pio kwa maombezi yake. Aendelee kutuombea hiyo neema ya kipekee ambayo Mungu aliweka ndani ya Petro ya kuweza kutambua kwamba Kristo ni Kristo kweli na ni mwana wa Mungu aliye hai. Tunaomba hiyo neema kupitia kwa maombezi ya Padre Pio. Mama Bikira Maria, wewe ambaye ulimbeba Yesu katika tumbo lako, naomba endelee kutuombea kwa mwanao Yesu Kristo ili tuweze kupata ushindi na mazuri kutoka mikono zake Mwenyezi Mungu. Napoenda kuwabariki, naomba tuibariki walinde na kuwakinga na mabaya ya shetani. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio, Mungu aendelee kuwalinda na kuwakinga na mabaya ya shetani. Na muwe salama. Kweli tuombe hiyo neema ya kuweza ku stand out na kutamka vizuri kwamba wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na tutatamka pia kupitia kwa matendo zetu na pia kupitia kuangalia mambo ambayo Mungu ametenda katika maisha yetu. Kwa hivyo kila mmoja wetu ajiangalie, aangalie mahusiano yake na Mwenyezi Mungu, asali na aombe hiyo neema ambayo Mungu alikuwa alimjalia Simoni Petro, na akaweza kutambua Kristo ni nani. Yaani Kristo alimtambua kama Kristo ni Kristo na ni mwana wa Mungu aliye hai. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga, nawapenda, tuendelee kusali.